Samia Suluhu Hassan yuko motoni. I'm telling you, kama kuna mtu ambaye anaenda kuumia kwa kiasi kikubwa, si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan. Maana katika jitihada zake za kujaribu kumaintain, za kujaribu kumake sure that anaendelea kukalia hiyo kiti, simeambulia patupu. Haki wa rais imeambulia patupu. Na niliwaambia tu wa Tanzania, kile kitu ambacho kinaweza kikasaidia sana, kama mshaona hii ni mbaya, wacha iwe ni mbaya kweli kweli, sio kuipaka mafuta. Sasa I'm telling you, Mheshimiwa Tundu Lissu ameachiliwa kutoka gerezani, na hii ndio inaenda kukaa a very blackout kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hataenda kupenda. Kuna ujumbe ambao umeweza kuachiliwa na Umoja wa Mataifa ambao umempatia Mama Samia Suluhu Hassan uchungu na machozi ndani ya moyo wake. Hata kama unamuona tu shughuli zake anajaribu kufanya hivyo hivyo kawaida, ati hakuna kawaida mpaka kila kitu kitakapokuwa sawa. Na nikiangalia umati mwingi wa Watanzania wameamua liwe litakalokuwa, haki yetu lazima tuipate, na uhuru wetu ambao tumenyang'anywa kwa muda mrefu lazima tupate. Sasa basi, I'm telling you, Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa set free na Umoja wa Mataifa. Na nikawa nimekuambia hapo nyuma, hata kama sheria ya Tanzania inafika mahali inampatia rais wao mamlaka yote ya kufanya chochote kile ambacho anachotaka, kwa sababu ile sheria ndio ilifanya mpaka akalie hiyo kiti kwa mara nyingine bila kupigiwa kura, bila upinganishi na chochote kile, as long as ametangazwa yeye ni rais. Hayo ni mambo ya sheria za Tanzania. Lakini nikawaambia hata kama sheria itakuwa imefika hapo, bado dunia iko na sheria zake zingine. Naenda kukusomea huu ujumbe ambao umeandikwa na mkubwa wa Umoja wa Mataifa ambaye amesimamia mambo ya binadamu na haki zao. Kile chenye ameweza kuoda, yani amepatiana ilani, sio a request ile yenye unaweza ukasema amesema tunaomba mumtoe Mheshimiwa Tundu Lissu ndani. It's a command, atolewe ndani bila masharti yoyote. Sasa unataka kuniambia hapo sheria ya Tanzania itaweza kumpiga tena? Hakuna upinganishi yenye iko hapo. Na ndio maana ninakuambia kama kuna mtu ambaye anaenda kuumia, na si kuumia hivi hivi kidogo, ni kuumia kukubwa sana, ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kama I'm trying to remember, naenda kukusomea, lakini nataka kukuambia kitu. Na kabla tujaendelea, naomba usubscribe kwenye YouTube channel, because tumekita mizizi hapa ili kuweza kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea katika mataifa yote Tanzania na Kenya kwa ujumla. Watu wangu, I'm trying to imagine kama tarehe 29 yale yenye yalifanyika staili kama ile. Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alikuwa anaonekana akiambia watu yeye ni ngumi tu akiwa gerezani, because ninaona kuna watu wengine wanasema Mange Kimambi, wewe ndio umefanya watoto wetu wamekufa. Watu wanamnyoshea kidole cha lawama Mange Kimambi. Hata kama wengine wanasema alikuwa nje ya nchi, hajakuja huku nchini. Wengi wakasema yeye ndiye amehamasisha maandamano. But yesterday ni kama nimekuletea mheshimiwa mwingine hapo ambaye alikuwa anasema mpaka anapanga vile tarehe 29 itakavyokuwa, sio Mange Kimambi. So kuna watu wengi ambao wamechoka na uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, akiwemo Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa nilikuwa nauliza, Kama maafa kama hayo yalifanyika, Tanzania ikatikisika mpaka ikatikisa ulimwengu, Mheshimiwa Heche na wenzake akiwemo Tundu Lissu wakiwa ndani, wakiwa wamefungwa. What about sasa hivi wakati watakuwa wako huru hiyo tarehe 9? Ndio maana nakuambia Mama Suluhu Hassan yuko na kibarua tena kisito, na itafika mahali mpaka isemekane Zakayo lazima ashuke kutoka juu ya mti. Zakayo ambaye amekuwa akitoza kodi, Zakayo ambaye amekuwa akifanya utekaji, lazima ashuke kutoka juu ya mti, ndio mambo yaweza kuwa sawa sawa. Sitaki kukupeleka mbali, wacha nikusomee huu ujumbe ambao umeweza kutolewa na kamishena mkuu wa Umoja wa Mataifa ambao ni wa haki za binadamu. Amesema hivi: Tanzania iweze kuchunguza madai hayo mazito ya ukiukaji wa haki za kibinadamu kikamilifu na kwa uwazi na kuwawajibisha wale waliohusika. Unasikia? Haya, akasema hivi, ametoa wito kwa mara nyingine kuachiwa huru bila masharti. Hiyo ndio nilikuwa nataka upige raini hapo. Awaachiliwe huru bila masharti. Ndio nikakwambia hii sio request, hii ni command, ifanyike hivyo bila masharti yoyote. Vigogo wote wa upinzani waliokamatwa kabla ya uchaguzi mkuu, akiwemo kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu na watu wengine wote waliowekwa kizuizini tangu siku ya uchaguzi. Hii inaashiria kwamba wale watu wote ambao walishikwa wakawekwa ndani waachiliwe huru wote, wakiwemo wale vijana ambao walipelekwa ndani, na ukijaribu kuangalia walikifanya nini, hata unakosa. Unajaribu kuangalia eti wameandikiwa mashtaka ya uhaini, walifanya nini? Unaangalia mpaka unakosa. It is an order, waachiliwe. Nakwambia hii order itakapoonekana kati Mama Samia ameipinga, hataki kutekeleza hivyo vile imefanyika, Umoja wa Mataifa ni kutuma tu mawakili wake kutoka ICC wakuje tu hapo waangalie, watathmini mambo kadha kadha, wafanye hivi na hivi, usikie barua ndio hiyo, Mama Samia Suluhu, tukutane ICC. Itakuwa hivyo, just like that, simple, tukutane ICC. Ndio maana nimekuambia Mama Samia Suluhu Hassan yuko na kibarua. Kama hawezi akafikiwa na ICC akaenda huko kujibu mashtaka huko, mimi vile naangalia wananchi wenyewe wamekasirika. Japo niliona wengine wanaolaumu wanasema, oh, sisi achana na sisi, hatutaenda maandamano, hatutaenda kuuliwa. Hakuna mtu mwenye amekwambia uende maandamano. Na mimi venye niko hapa sijaambia watu watoke kwa nyumba waende kwa maandamano. Mimi nakuelezea kile kitu ambacho ninaona. Watu wamechoka. Hata jana nikawa ninawaambia kuwa na tahadhari, because imeonekana kutakuwa ni kubaya zaidi ndani ya taifa la Tanzania kuliko hata hiyo yenye ilikuwa ya tarehe 29. Itakuwa ni kubwa. Na ndio nikakwambia kama ulikuwa mahali ambapo uliona mauaji yalifanyika hali yasikuwa sawa, and you want to save your life, angalia na mapema what are you supposed to do. Hila imethibitishwa na watu wameelimishwa this time round. Vile nimesikia wengi wakisema, hata Mange Kimambi akawaambia hivyo, usichome kitu chochote, usiharibu mali ya umma, wala usifanye kitu chochote ambacho ni kinyume cha yale ambayo wamesema. Toka barabarani, andika tu maandishi kwa karatasi yako yenye utaweza, Just make your placard kubwa vile utaweza, inua tu juu, tembea. Just tembea na kuimba. Maandamano ya amani, sio maandamano ya vita, maandamano ya kupigana, ya kuuana, hiyo hapana. Hiyo ni mbaya. Ile damu ambayo imemwagika, wacha itoshe. Kama ilikuwa inatakikana basi, wacha itoshe. Mimi mwenyewe sitaki tena kuona damu ikimwagika Tanzania kwa mara nyingine. Mungu asaidie. God bless Tanzania, iwe nchi ya amani na haki ipatikane kwa kila mwananchi wa Tanzania. By the way, kikubwa zaidi ya yote ni haki iweze kutawala. My good people, nawapenda sana. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Tukutane kwa video nyingine, na ninakuomba subscribe, like hii video. You just wait, I'm going to update you everything ambacho kinatendeka nje na ndani ya taifa la Tanzania. Mbarikiwe.